Kamanda wa polisi mkoani Ruvuma amesema kwamba wameweza kukamata watuhumiwa 6 ambao wameshiriki katika uvunjaji wa maduka na kukamata vitu mbalimbali ambavyo waliiba zikiwemo kompyuta, sigara, pikipiki pamoja na simu na vifaa walivyotumia katika uvunjaji wa maduka hayo.
Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Ruvuma kulijitokeza tabia na vitendo vya watu kuvunja maduka ya wafanyabiashara na kuiba mali zao. Baada ya kujitokeza kwa tabia hiyo ya uhalifu, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma limefanya operesheni kali kwa kuwasaka wale wote wanaojihusisha na uhalifu huo. Kupitia operesheni hii tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa uvunjaji wa maduka wapatao 6 ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kipelelezi na ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo vya uvunjaji wa maduka na majengo na wizi katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususan katika mji wetu huu wa Songea. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linaendelea na msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa wawili ambao tunawafahamu mpaka sasa hivi na taarifa zao tunazo, ambao pia wanajihusisha na kuvunja maduka. Kufuatia msako huu, tumefanikiwa kukamata simu 3 zilizoibiwa katika maduka ambazo wenye maduka walikuwa wameziacha humo ndani. Simu 3, sigara ambazo ziliibiwa kwenye maduka, lakini kuna kompyuta 12 ambazo nazo zilikuwa zimeibiwa, hizi desktop, pikipiki 10 za wizi, na vile vile tulifanikiwa kupata mkasi ambao huyu mhalifu alikuwa anatumia kukatia mabati, lakini kuna kamba ya kupandia na vifaa vingine vya kazi ambavyo amekuwa akivitumia. Naomba kusisitiza kwamba operesheni hii ni endelevu na watuhumiwa waliokamatwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi.
Pia amewataka wafanyabiashara kutumia ulinzi shirikishi kama vile kufunga taa na kamera.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa wenye maduka na wafanyabiashara kutowaajiri walinzi bila kuhakikisha tabia zao, kwa sababu moja ya katika hao watu waliokamatwa ni mlinzi, na kwa sababu ni mlinzi amekuwa akilinda duka moja mawili, anaacha kazi, anaenda kuajiriwa sehemu nyingine, anaacha kazi. Kwa hiyo anayajua yale maduka vizuri na imekuwa rahisi sana yeye kuweza kutekeleza huu uhalifu. Lakini hao wavunjaji vile vile wanashirikiana na walinzi. Walinzi wanapelekwa, wanakwenda mbele, wanakaa mbele, wao wanaenda huku nyuma, wanaingia, wanafanya uhalifu. Lakini vile vile tunatoa wito kwa makampuni ya ulinzi na wenye maduka kutokubali walinzi wazee, kwa sababu walinzi wazee wameonekana hawana tija na hawasaidii katika ulinzi. Ni bora waache tu kuajiri, afadhali hilo duka likae wazi kuliko kuweka walinzi wazee. Lakini vile vile tunaendelea kwa shauri wenye maduka kuweka taa mbele ya duka na nyuma ya duka na kuweka kamera. Na vile vile tunaomba wananchi kila sehemu waliopo kutengeneza ulinzi shirikishi ili kuhakikisha tunalinda mali zetu ambazo tunazitafuta kwa jasho sana.
Hata hivyo, amesema kwamba wamefanikiwa kukamata watuhumiwa 36 wenye makosa mbalimbali ikiwemo ubakaji, na mahakama tayari imeweza kutoa hukumu na mashtaka ya kesi nyingine.
Mafanikio ya kesi mahakamani ambako jumla ya watuhumiwa 35 wa kesi mbalimbali walifikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Kati ya hao 35, mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na mtuhumiwa mwingine amehukumiwa Kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka.
Hata hivyo, ametoa wito kwa raia kutoa taarifa za kihalifu na kuwataka askari kuifanya kazi yao kwa weledi na kusimamia sheria ya kazi hiyo.
Aidha, tunaendelea kuwaomba raia wema waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili mkoa wa Ruvuma uendelee kuwa salama wakati wote.
Nikiripoti matukio, mimi ni Fatma Maured, Ruvuma TV.